Sema amen ya kusikika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kiongozi usiwe sehemu ya kuleta uzito kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, na njia moja ya kuua uzito kwa ibada ni wewe kuwa unaongea, una respond, una flow na mwalimu ama na mhubiri. Jifunze hiyo hata ukiwa kwa kanisa kwa ibada, amen kubwa iwe inatoka kwa wewe kiongozi. Kama usemi amen inamaanisha unapingana na kile ninachofundisha. Inamaanisha ukubaliani na mimi. Inamaanisha una sabotage. Are we together? Kwa hivyo kwa kusema yes unasema yes. Kwa kusema no unasema no. Kwa kusema amen unasema amen kwa sauti ya kusikika. Haleluya.
Amen.
Wengine bado hamsemi. Wengine bado hamsemi. Mnanisikia kweli?
Ndio.
Hapo ni kwa kusema yes.
Yes.
Tena unasema yes sir. Nakufundisha mimi. Yes sir. Yes man of God. Yes. Sio kusema tu yes kama uko kwa soko. Si ni semina ya kufundisha watu. Utaongea ama mtaongea?
Ongea.
Yaani tunafundishana hivi. Yaani masomo ishaanza. Sijui kama ushapata vitu za kuandika hapo kadhaa. Glory to God.
Amen.
Time management in ministry. Time management in ministry. Ninaona hiyo somo inahitajika sana kwetu, maana tayari leo hatuja manage time. Leo tumekuja na uvivu mingi. Baada ilifaa ianze saa 3, saa hizi sijui saa 5, sijui saa ngapi. Hii inaonyesha mama askofu alikuwa katika roho akisuggest ya kwamba tufundishe kuhusu time management. Time management. Sema time.
Time.
Kwa sauti ya juu.
Time.
Glory to God. So unaona saa hizi ni saa 5 na dakika 8. Yeah, ilifaa ianze saa 3. Response. Glory to God.
Amen.
Colossians chapter 4 verse 5. Colossians, projector tupatie pale Colossians 4 verse 5. Hii ni New King James, asante. Walk in wisdom, tupatie background iwe nyeusi hivyo vizuri, asante sana. Walk in wisdom toward those who are outside, redeeming the time. Redeeming, kuokoa wakati. Kuokoa wakati. Ephesians 5 verse 15 to verse 16. Ephesians 5 verse 15 to verse. See then that you walk circumspectly, not as fools, not as what? Not as who? Not as who? Move on, please, verse 16. But as wise, redeeming the time because the days are evil. Tupatie kwa NIV ikiwa uko nayo. NIV verse 15 and 16. The same scripture kwa NIV verse 15. Verse 15, rudi nyuma tafadhali, verse 15. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. Yes. Be very fast on the screen. Tukimaliza unasonga. Making the most of every opportunity because the days are evil. Do you have the NLT? Do you have the NLT? Verse 15 and 16. Glory to God. So be careful how you live, not as fools. Kuna uwezekano wa kuishi kama mpumbavu. Na njia moja ya kujua mpumbavu ni kwamba haheshimu masaa, kulingana na hiki kifungu. Wapumbavu wanaotajwa pale si wapumbavu tu wa mambo mengine, ni mambo ya masaa. So be careful how you live, not as fools but as those who are wise. Njia moja ya kuonyesha wewe ni mtu mwenye hekima ni kwamba unakuwa mtu time conscious. Hapo ulifaa useme yes. Unafaa ukubaliane na mimi hiyo point.
Yes, sir.
Oh, thank you. Huyo ni mwanafunzi mzuri. Haleluya. Njia moja ya kuonyesha wewe ni mwenye hekima ni vile inapokuja maswala ya masaa, time. Mwenye hekima ni upumbavu kwamba uko na appointment saa 3 na wewe unafika saa 3:30. Hiyo inaonyesha huna hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwa sababu zisizo na maana. Glory to God. Kwa sababu zisizo na maana. Yaani unafanya makeup 1 hour. Unaweza fanya makeup 3 hours, hakuna shida. Lakini kama tumekubaliana tunatoka saa 2, saa 2 wewe umemaliza makeup zako. Anza makeup yako saa 11 asubuhi. Chukua 3 hours kupaka makeup yako na kuchora eyebrows. Ikifika saa 2 tunatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye tabia ya kuchelewa chelewa ni mtu mpumbavu, sawa na vile andiko. Mtu ambaye hayuko time conscious, mtu ambaye haweki wakati, haweki muda, huyo ni mtu ambaye hana hekima. Amen. Kwa hivyo anasema, so be careful how you live, not as fools but as those who are wise. Hii inamaanisha, songa mbele verse hiyo. Make the most of every opportunity for doing good in these evil days. Can somebody say, I am wise?
I am wise.
Sema mimi nina hekima.
Mimi nina hekima.
Nakataa upumbavu wa kuchelewa chelewa.
Nakataa Wa kuchelewa chelewa.
Nakataa upumbavu wa kukosa kuweka masaa.
Wa kukosa kuweka masaa.
Haleluya.
Amen.
Glory to God. Kuanzia leo sisi ni watu wenye hekima tafadhali. Watu wakidili na wewe, mojawapo ya hekima watakayoona uko nayo ni hekima ya masaa.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hekima ya masaa. Yaani ikiwa itabidi uchelewe ni kwamba ilikuwa you had no other means. Yaani kama vile tulipotea leo, tumeenda Maraundi huko, Google Maps ikatupoteza sana, lakini bado nilikuwa hapa, nimefika hapa saa 3 na dakika 10 nilikuwa hapa. Glory to God.
Amen.
Praise the Lord Jesus. Amen. Lakini ikiwa wewe una tabia yako tu kila mara ni kuchelewa, unagombana na mzee wako sababu ya kuchelewa. Tulisema tunatoka saa 3, wewe ndio bado unatafuta sijui ni sidiria iko wapi, sijui nini. Ndio unaanza, yaani ni kuonyesha huna hekima. Glory to God.
Amen.
Haiwezekani wewe ni kiongozi, ibada yetu inaanza saa 3, wewe unaingia hapa saa 4. Inaonyesha huna hekima. Glory to God.
Amen.
Na si kitu inafanyika abruptly. Unajuaga leo ni Sunday, kesho ni Sunday. Tangu Monday unajua Sunday inakuja. Na unajua Sunday tuko na ibada. Ibada zetu ni ngapi? Ni ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa ngapi? Inaanza saa 2. Na wewe ni kiongozi, alafu wewe unaingia saa 2:30. Inamaanisha kwamba huna adabu. Inamaanisha kwamba huna hekima. Inamaanisha wewe ni mtu mpumbavu. Inamaanisha kwamba wewe si mtu ambaye unachukulia mambo ya Mungu na seriousness. Mtu wa kuharibu wakati. Ndio ile pale, kulingana na ile verse, hapo kwa explain ile verse. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo haya mara nyingi huwa tunayafanya ikifika ni kwa mambo ya kanisa. Lakini ikiwa ni mambo yetu wenyewe, uko na appointment interview, umeitwa na deputy governor, unaenda mahali, huwa huchelewi. Lakini ikifika ni mambo ya kanisani, mambo ya Mungu, ndio tunapenda kufanya mambo kimzaha mzaha. That is where we begin to manifest our lack of wisdom. Unakuja ikiwa umechelewa. Kiongozi wa worship team, na unajua wewe ni kiongozi, unafaa uje pale uanze kwa watu waimbe waabudu, na wewe unakuja ukiwa umechelewa. Practice unakuja ukiwa umechelewa, hata huji sengine practice, na sasa unataka ushike microphone uimbishe. Yaani hiyo tunaona ya kwamba hakika tunadili na mtu mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa Sunday ibada inaanza saa 2, viongozi wote wanafaa wawe pale 1 hour before. 1 hour before. Hupaswi kuingia sawa na washirika.
Pale ushers walishafika, yuko mlangoni. Madikoni walishafika, wanajua mifuko ya sadaka ilipo, wanajua mahali. Si eti sasa ya kutafuta tunatoa sadaka ndio unakuja unaanza kuambia bishop, "Ai mama, unajua bahasha za sadaka zimeisha." Wewe ni pumbavu. Hiyo ni mambo ulifaa upange before. Ujue ya kwamba Jumapili ni kesho. Mifuko ya sadaka iko wapi? Bahasha za tithe ziko wapi? Maana hatuwezi toa tithe na socks yako, tunatoa kupeleka kwa bahasha. Ziko wapi? Bahasha ziko wapi? Na hiyo ni kazi ya deacons, hiyo si kazi ya pastor, si kazi ya bishop. Hiyo ni kazi ya deacons. Maushers, hiyo ni kazi yenu, wajue mahali hizo vitu zilipo. Tuko kesho tunafanya Holy Communion, vitu ziko tayari, ziko sawa sawa, inajulikana. You came an hour earlier to put your things in order, kujiandaa vizuri, kila kitu iko sawa. Si eti sasa ibada imeanza, tunaanza, microphone haina betri, imezima, mhubiri akihubiri. Hii iko sawa, issues. Lakini ikifanyika hivyo inamaanisha mwenye anasimamia department ni nini? Kumbafu. Yeah. Ni mtu ambaye hana akili, ni mtu ambaye akili yake ni uji ndani, uji baridi. Yaani unajua hapa na deal na watu wasio na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Tunaongea kuhusu nini? Masaa. Kama masaa si muhimu, haingeandikwa kwa Biblia ya kwamba tutembee kama wenye hekima, tukiokoa wakati. Hatuna time ya kupoteza, tukiokoa wakati, maana nyakati hizi ni za mwisho. Hatuna time ya kupoteza. Glory to God.
Amen.
Sema mimi ni mwenye hekima.
Mimi ni mwenye hekima.
Sema mimi ni mwenye hekima.
Mimi ni mwenye hekima.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Unaonyesha hekima kwa vile unavyo handle time. Vile unavyo handle time. Mimi nikiwa na appointment na mtu siwezi kukungojea zaidi ya dakika 10. Kabisa. Dakika 10 nikiwa nakungojea zaidi ya dakika 10, wewe ni mtu uko juu yangu sana na kuheshimu sana. Amen. Ndio nakungojea zaidi ya hizo dakika hizo. Lakini kama sio hivyo, ninaendanga na sikwambii nimeenda. Maana najua hapa na deal na mtu mpumbavu ambaye havalue time yangu. Hata wewe jifunze tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu aseme amen.
Amen.
Time is one of the common gifts or commodities given equally to all men. Time is one of the common gifts or commodities given equally to all men. Watu wote duniani wamepewa hii commodity inaitwa time. Wamepewa hii gift inaitwa time, na wote wamepewa equally. Tajiri masaa yake ya kufanya kazi kwa siku ni 24 hours. Maskini ana 24 hours. Msomi ana 24 hours. Aliye si msomi ana 24 hours. The great, the small, wote wako na 24 hours. Kile kinacholeta utofauti kati ya hawa watu ni how they spend their time. Time. Kile wanachofanya na hiyo masaa. That is what brings the difference. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine yeye analala 10 hours. Kuna mwingine analala 5 hours, anaamka, anasoma, anafanya kazi zake. Mwingine yeye analala 8 hours, analala 10 hours. Kuna mwingine anakaa 5 hours anaangalia movie. Kuna mwingine yeye anafanya kazi 6 hours, is working kwa biashara zake, kwa bidii, anatia mambo ya bidii. Mwingine yuko 5 hours amepiga magoti anaomba. 3 hours ametoka ameenda kufanya evangelism. Hawa wote wako na 24 hours given equally. Kile kinachotofautisha hawa watu ni kile wanachofanya na haya masaa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ataenda tu aingie kwa duka ya mtu apige tu mastori, apige tu mastori for 3 hours. Apige story na mwenye apige story na yeye ako kwa ofisi yake anafanya salon. Lakini wewe umeenda pale unaenda tu kupiga tu mastori hapo. Kupeleka tu udaku. Na utakaa hapo 3 hours. Mwingine anafanya kazi zake, wewe uko pale unampatia story. Unamuentertain. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Pastor mwingine yeye ataamka mapema saa 9 ameamka anaomba mpaka 6. Alafu kuna pastor mwingine na yeye hiyo masaa For your life on earth. Time management is a key to fulfilling destiny and accomplishing the will or the purposes of God for your life on earth. Kama hutamanage masaa yako vizuri, your destiny is at risk. Your destiny is connected to time. Oh yes. Your destiny is connected to time. The purposes of God for your life are time bound. Hautaishi hapa duniani milele. Hata ukiishi miaka 100, kuna miaka mingine hapo haitakuwa ya nguvu. Glory to God. Tunaona sasa Papa Enoch Adeboye yako miaka 84, lakini akitembea ni mzee, anaona kutembea kwake kumebadilika siku hizi. Siku hizi akifundisha anafundisha akiwa amekaa. Lakini hapo hivyo miaka 10 iliyopita. Sasa akifundisha anafundisha akiwa amekaa. Unaona sasa Bishop Oyedepo ameanza kuslow down. Ameanza kuslow. Sasa akishuka stairs utaona kuna mtu ana mbele yake amemshikilia shoulder ama mkono kijarojaro hivi. Ameanza kuslow down and he's in his 70s. Glory to God. Your destiny is time sensitive. Kuna mambo ambayo kama hutayakamilisha ukiwa in your 40s, hautawahi yakamilisha tena. Kuna mambo ambayo kama hutayakamilisha ukiwa in your 30s, hutayakamilisha tena. Kuna mambo ambayo Bwana amekusudia huduma hii tuikamilishe hayo mambo mwaka huu. Kama hatutayakamilisha mwaka huu, mwaka ujao tutakuwa tumeshachelewa. Neema ya Mungu pia huwa inaenda na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hautakuwa mwangalifu na masaa, ile kazi Mungu alitaka uaccomplish, ile mambo Mungu alitaka ufanye, pale mahali Mungu alitaka uingie, hautaingia kama hutakuwa mtu wa masaa. Maana Mungu, he makes all things beautiful in its time. Mungu anafanya kazi na masaa, anafanya kazi na nyakati, anafanya kazi na majira. Mtu aseme amen.
Amen.
Kwa hivyo your destiny is time sensitive. Glory to God.
Amen.
John chapter 9 verse 4 in the New King James. John chapter 9 and verse 4. Glory to God. I must work the will of him that sent me. Amen. John chapter 9 and verse 4. Glory to God forevermore. Yes. We chap chap, we chap chap from screen. John 9 verse 4, New King James. Anasema ya kwamba I must do the will of the one who sent me while it is day. While it is day. New King James. Hiyo ni NLT. New King James. That is NLT. I must work the works of him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work. Kuna kazi unazifanya zikiwa ni mchana, maana usiku unakuja ambapo haitaweza kufanya kazi. Kwa hivyo inamaanisha tuwe waangalifu na masaa, tujue kuna kazi zinafaa zifanywe wakati fulani, muda fulani. Baada ya hapo, kuna nyakati zinakuja utataka kufanya, lakini hutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. Whoever has no value for time has no value for destiny. Whoever has no value for time has no value for destiny. Huyo ni mtu ambaye hathamini hatima yake, hathamini hatima yake, hathamini hatima yake, hatawahi kuwa kile Mungu alitaka awe. Bwana Yesu asifiwe sana. Whoever has no value for time has no value for life. Because your life is measured in time. You are 30 years old because of the time you have lived on earth. You are 50 because of the time you have lived on earth. Praise the Lord Jesus. You are 60 because of the time you have lived on earth. Time is your life. So whoever has no value for time has no value for life. Huyo ni mtu ambaye maisha yake yatapita kama upepo. Atakuwa kazi yake ni kuhesabu mabirthday na hakuna kitu ya maana ameonyesha kwa maisha yake. Maana kuna vitu anafaa awe anazifanya kila saa, kila wakati, kila muda, lakini hafanyi, yeye anazubana. Kwa hivyo ni mtu wa mabirthday na hakuna kitu ya kuonyesha ya maana kwa maisha yake. Hana value ya maisha yake. Mtu ambaye anaweza shinda kwa TV aone season mbili mzima za movies na anaangalia tu episode 1 mpaka episode 10. Huyu ni mtu ambaye hana value na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hekima ya kuhesabu siku zako. Psalms 90 verse 12. Psalms 90 verse 12. You need the wisdom to number your days. Number your days. Glory to God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa inapaswa iko na plani ya mwaka. Iko na plani ya mwaka. Ndio maana tunaunda diary zetu, tunaunda kalenda za mwaka. Tunasema mwaka huu tunamwamini Bwana tufanye crusade tatu. Mwaka huu tuko na semina ya viongozi, tuko na semina ya wazee, tuko na semina ya vijana, tuko na conference. Hallelujah. Are you hearing me? Hiyo ni hekima, unapanga miaka yako, unapanga mwaka wako, unapanga siku yako, unapanga mwezi wako, unapanga vitu vyako. Hiyo ni hekima. So teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. That we may gain a heart of wisdom. Hiyo ni kuhesabu, unapanga siku zako vile zilivyo. Unajua kuna mambo nitayafanya mwaka huu. Saa hizi lengo langu ni kwamba ikifika miaka fulani niwe nimeachieve. Hiyo ni hekima. Huyo ni mtu mwenye hekima, maana anajua sitaishi hapa duniani milele. Mtu aseme amina. Tupatie hiyo hekima ya kuhesabu siku zetu. Glory to God. Time is a currency in the economy of destiny. Time is a currency in the economy of destiny. Time is a currency in the economy of destiny. So we don't spend time, we invest time. We don't spend time, we invest time. Time is the currency. Just like any other currency, somebody can squander money, somebody can waste money, somebody can invest money. Other people just spend money anyhow they want. Time is also a currency. Time can be squandered. Time can be wasted. Time can be invested. Time can be spent. Ndio utaamua kulingana na maono yako. Gusa mwenzako mwambie time is a currency. Time is a currency. Kuna vitu unavinunua na time. Oh, glory to God. Kuna vitu unavinunua na time. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. So we don't spend time, we invest. We invest time. Sasa tuko hapa, we are investing time. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya kitu constructive, kitu yenye inatujenga, yenye inatusaidia kuboresha utumishi wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna gain wisdom, tuna gain knowledge. You are investing time. Mtu mmoja alisema ya kwamba killing time is not murder, it is suicide. You cannot just be killing time. Eti unakaa tu upitishe tu masaa ati I'm killing time. No, you're committing suicide. Hiyo time unaua, hiyo ni destiny yako una subtract. You are subtracting from your destiny. Sasa hiyo ungekuwa unafanya kitu constructive. Mtu aseme amina. Hata ile saa unasema tu umekaa tu unatulia. Weka hapo podcast yenye inakufundisha investment. Sikiliza kitu hapo YouTube, ingiza YouTube yake hapo, iongeange tu hapo. Hata kama you're not fully paying attention, lakini unasikiza kuna kitu utacapture, kuna kitu utacapture, utalearn kitu kapi hapo. Sikiliza hapo kitu on relationship, wacha kudampiwa ovyo ovyo kila mahali na kukaa na kudampiana. Ujue ku maintain relationship. Sikiliza, ingia podcast, ingia YouTube, sikiliza kitu. Sikiliza. Listen to something. Glory to God. Kaa tu hapo mguu umekaa tu umerelax hapo, listen to something. Let your spirit man capture something. Kula kitu fulani hapo. Usikae tu ndee tu kuzubaa kuangalia mabati hujui nini inaendelea. Weka kitu hapo iongeange tu hapo. Learn something. Glory to God. Shikilia kitabu soma hivi hadi ulale anguke kwa uso yako ulale hapo, lakini kitabu ulikuwa unasoma kitu. Utashika vitu mbili hapo kabla. Lakini wewe ni kiongozi usomangi. Angalia tu masoap opera. So, time is a currency. We don't spend the time, we invest it wisely. Hallelujah. Hauna muda mrefu kama vile unavyofikiria. You don't have a lot of time like you think you do. Huna muda mrefu vile unafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ujue kuna watu walikufa wakiwa miaka yako. Kuna wengine walikufa wakiwa mwaka next yenye unataka kwenda. You don't know how long you have here on earth. Kwa hivyo kila kitu unachokifanya.
Ya